Mimi nimefika hapa Nairobi siku ya leo tena kwa sababu leo ya Nairobi County nyuma sana hali ya kusoma. Tumekuwa na upungufu wa madarasa, tumekuwa na upungufu wa walimu, na ndio sababu hiyo nimeweka pesa ya serikali kuongezea ile ya CDF. Tumejenga madarasa mpya 800 hapa Nairobi County, na leo nimefika hapa Kawangware kufungua madarasa 10 mpya. Tulikuwa na madarasa 15 tulikuja tukafungua mwaka uliopita. This year tumeongeza madarasa mengine 10. Watoto wa hapa Kawangware sasa wako na nafasi ya kusoma. Kwa wale waalimu tuliajiri mwaka huu tumeongeza waalimu 1,000 hapa Nairobi County. Na ndio sababu hapa Kawangware Januari hii tumeongeza waalimu 6 wa JSS, ndio watoto wa Kawangware, wa Dagoretti North, wa Nairobi wapate mahali ya kusoma na wawe na waalimu wa kutosha. Nyinyi mnanielewa jameni? Sikizeni ndugu zangu, elimu ni kitu ya muhimu sana Kenya. Na mimi nilisema wakati wa 2022 tulikuwa na matatizo mengi kwa mambo ya elimu. Hatukuwa na walimu ya kutosha. CBC ilikuwa na matatizo. Mambo ya funding ya university ilikuwa na matatizo. Haya matatizo yote CBC tumenyorosha, walimu tumewaajiri 100,000, madarasa tumejenga 23,000 na funding model ya university tumetengeneza mpya. Now we can say confidently, is footing not just in Nairobi but in the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwashukuru wote ambao wameshirikiana na sisi kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma. Jambo la pili, mimi nimefika hapa Nairobi leo kwa sababu ya mambo ya afya. Pale Mutuini tumekuja kutengeneza mambo ya level 5 hospital ya sehemu hii, na tumekubaliana ya kwamba kila mwananchi ajisajili kwa SHA, ndio tuhakikishe hakuna mwananchi tena anauza mali yake ama anahangaishwa na bili ya hospitali. Bili ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA na SHIF na PHC, kwa sababu dunia ya Kenya tumesema hatutaki mambo ya ubaguzi. Afya ya kila mwananchi ni haki yake ya kikatiba. Hatuwezi kukubali ya kwamba afya iwe ni starehe ya matajiri. Hapana, afya ni haki ya kila mwananchi, hata yule ako chini tunataka aende hospitali atibiwe na serikali igharamie gharama ya matibabu pale hospitalini. Kawangware hoye! Kawangware hoye! Mimi niliwaambia hii Nairobi tutaipangia vizuri. Sasa tumekubaliana na county government ya kwamba ili kubadilisha Nairobi tuondoe barabara ya matope. Pia tumekubaliana, tumeandikiana mkataba na tumekubaliana tunajenga barabara kilomita 200 mpya hapa Nairobi, na hiyo kazi inaanza immediately ili tuhakikisha kwamba Nairobi is a city that we can all be proud of. Tumekubaliana sehemu nyingi ya Nairobi bado iko giza. Tumeweka mpango ya mataa 50,000 mpya, tuweke lighting hapa Nairobi City. Tumekubaliana mambo ya takataka, tukusanye takataka yote. Estate zetu zimejaa takataka, na ndio tumekubaliana na governor, not in the interest of the governor, not in the interest of the president, not in the interest of the national government or county government, in the interest of the people of the great city of Nairobi. Hiyo ndio kazi tunataka tufanye tukiwa pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi niliwaambia vijana wa hapa Nairobi tutawapanga na ajira.
Vijana muko? Mbona sikii sauti ya vijana wa Nairobi? Vijana muko? Sikizeni vijana. Kwa muda mrefu wanasiasa waliona vijana kama bloggers. Wanasiasa waliona vijana kama watu wa kuendelea na kuwafanyia fujo na kuwapigia vuvuzela na kuwapigia makofi. Lakini tumesema hawa vijana are the greatest resource we have as a nation. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kamili ya kupanga ajira ya hawa vijana. Hapa Nairobi peke yake tuko na vijana 45,000 wanafanya kazi Climate Works. Tuko na vijana wameandikwa na county government wanafanya jeshi ya Green Army. Tuko hapa na vijana wanafanya kazi kwa affordable housing. Tuko na vijana wanatusaidia kujenga masoko. Tuko na vijana wanatusaidia kujenga hostels. Hapa Nairobi peke yake tuko na vijana 85,000 ambao hawakuwa wanafanya kazi 2 years ago. Today they are working. Na mimi nataka niwaeleze vijana wa Nairobi, mambo ni kujituma, my friends. Vijana wa Nairobi mnisikie, mambo ni kujituma bwana. Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani wewe, my friend. Mambo ni kufanya nini? Mambo ni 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 kujituma. Unanielewa? Sikia bwana. Pale Climate Works iko nafasi ya ajira. Pale kwa affordable housing iko nafasi ya ajira. Pale kwa ujenzi wa soko iko nafasi ya ajira. Pale kwa digital hub iko nafasi ya ajira. Pale kwa export of labor iko nafasi ya ajira. Pale kwa Nyota iko nafasi ya biashara. Wewe ujitume. Mnanisikia my friends? Wewe, kwani unafikiri kazi itakuja kukutafuta kwa bedi yako? Si kila mtu lazima ajitume. Si kila mtu lazima ajitume. Vijana wa Nairobi mtajituma. Vijana wa Nairobi mtajituma. Hebu nione wale vijana wanasema watajituma. Bwana, msikubali hawa watu watuletee siasa bure. Siasa ya kusema wewe ni Mkikuyu, sijui wewe ni Mluhya, sijui wewe ni Mkalenjin, sijui wewe ni ile. Sisi tunataka kuambia hawa watu, wacheni kutusumbua na ukabila, sisi ni Wakenya. Wawache kutusumbua na ukabila, sisi ni Wakenya. Ama ni aje my friends? Tuwaambiaje hao watu? Wawache kutusumbua, sisi ni wa?